Naam, karibu tena mtazamaji hapa studio. Mjadala umeshika kiasi kwa sababu kuna wale ambao kidogo miili iko mikubwa, huwezi kuwaona, wako nyuma ya pazia, na wanataka pia tujadili namna ambao labda wanaweza kusaidiwa. Lakini kukuarifu tu mtazamaji ni kwamba kipindi cha leo tunaangazia zaidi matatizo ambayo yanatokamana na maradhi ambayo mara nyingi hayaambukizwi na analetwa na tabia zetu wenyewe, vyakula tunavyokula, virutubishi ambavyo tunavyoongeza katika mwili, virutubishi ambavyo vinachangia hali kuwa mbaya zaidi katika miili yetu. Maanake kama Shadrack alivyosema kwamba lazima chakula kiwe balanced, angalau kila kitu kiingie sawa kwenye mwili. Lakini katika kuendelea kuzungumzia masuala ya watu ambao wamenenepa na watu ambao unakuta mara nyingi ni wanene zaidi, labda nikirudi kwa Shadrack kuongezea kile ambacho Anna amezungumzia, na ulikuwa unajadili nini sasa ile ukisema kuhusiana na watu hao na wale ambao waliko sehemu za mashambani kule?
Asante, asante Ali. Unajua tukizungumzia mambo ya mjini pia lazima tukuzungumzie mambo ya mashambani. Sio vyema tuzungumze mambo ya mjini tusahau kwamba sisi wote tumetoka pale mashambani.
Ndio, ndio.
Ripoti mingi zenye zimetolewa zinaashiria kwamba katika mjini kuna mambo yanayoashiriana na unene uliozidi miaka. Tukienda huko kwa mashambani, mara mingi tunapata kuna shida ya kudhoofika, wasting. Wale watu wengi ambao watoto wengi ambao wako kwa mashambani na vijijini, pia wao huathiriwa na sio unene, lakini kudhoofika kwa miili yao kwa sababu ya kukosa lishe bora huko mashambani.
Vijijini.
Na hii wacha niseme imetokana na ripoti mingi. Kuna ripoti moja ambayo ni ya muhimu sana ambayo ilitolewa mwaka 2020. Na hii ripoti ni kuhusu gharama ya kukosa kwa chakula, gharama fiche ya kukosa au ukosefu wa chakula. Na hiyo ndio inaashiria mambo ya mjini ambapo tuko na obesity, ile unene unaozidi miaka. Na kuna kudhoofika katika mashambani ambapo watu wako na uzito wa chini kushinda miaka yao.
Chini.
Na haya yote yako katika nchi moja, nchi ya Kenya, katika bara letu la Afrika. So tukiendelea kuangazia haya maneno, lazima tukumbuke kwamba tuko na sehemu mbili. Tuko na wale wako mashambani na tuko na wale wako kwa mjini.
Vijijini.
Lakini sasa nafikiria tukiendelea kuzungumza, tumesema ni mambo ya chakula.
Ndio.
Lakini wacha niseme kwamba Ali, tukisema mambo ya chakula na magonjwa ambayo yanakuja, kuna mambo mengine ambayo ni miundo msingi ambayo inafanya ukosefu wa chakula. Na ndio maana tunakuja tunasema tunazungumzia mambo ya sera mbalimbali. Na sera ambazo zimewekwa na serikali, mashirika ya kimataifa na pia mashirika ya kibinafsi. Wote wanakuja pamoja kama mfumo ndio waweze kutatua yale matatizo ambayo yameonekana. Kuna chanzo na kuna magonjwa inakuja kwa sababu imedhihirika, lakini kuna chanzo kile ambacho kinasababisha yale magonjwa.
Kimeonekana. Aha.
So tukisema ni mambo ya chakula, sasa maanzo nataka tukianza kuzungumzia, tuende ndani kidogo tuanze kuzungumza hii chakula, mbona hawa kwa mjini wanapata hii chakula, ni nini inasababisha?
Tutakuja hapo wakati tushaangaziwa sera, lakini Celine, kwanza kuna mahali ameachia pia Ann ni kwenye upakiaji wa hivi aina ya vyakula, pia amedara kidogo tu na ikaonekana kwamba kuna zile lebo ambazo huwa zinaelezea. Nafikiri pia Reverend aliitaja kiasi. Kuna zile lebo ambazo zinaelezea viwango vya virutubishi ndani ya kama ni chakula ambacho kimepakiwa, kimesindikwa vizuri, kimepakiwa. Hizi lebo zina athari gani katika haya maradhi ambayo tunayozungumzia?
Asante sana Manzu. Kwanza ningependa kuchangia yaliyosemwa na Bwana Agaki. Mara nyingi magonjwa ya kwa watoto yanayo kama hiyo kuwa na kudhoofika ama Nikidhani pia utapiamlo, magonjwa utapiamlo kabisa.
Utapiamlo hapo ndio ilikuwa neno halisi. Ndio.
Mara nyingi utafiti umeonyesha ya kwamba watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wamekuwa sana sana wanaathirika na magonjwa kama haya utapiamlo. Lakini kwa mara ya kwanza utafiti ama trajectory inaonyesha ya kwamba magonjwa kama obesity ambayo tumesema uzani uliozidi, kwa mara ya kwanza unapita magonjwa ya utapiamlo.
Utafiti wenu umeona hivyo?
Au kufanywa na sisi, lakini utafiti upo, nikidhani mashirika kama UNICEF wamefanya. Ndio kwa maana shida hii inakera sana ya kwamba kusipokuwepo na sera ambazo zitaangazia jambo hili, watoto walioathirika na uzani wa kupita
Kiasi.
kiasi watakuwa wengi zaidi kushinda wale watoto ambao wanaathirika na magonjwa kama utapiamlo. Nilikuwa nataka tu kusema hilo kwanza, ndio kwa maana
Unatushangaza na ni hali ya kutuacha katika wasiwasi kulingana na walezi wengine kwa sasa wanaokusikiza ama kutazama.
naam.
Umewafunulia bongo kwamba wawe makini na kile ambacho wanachowalisha watoto wao.
Naam.
Ndio tuje sasa kwenye baadhi ya virutubishi ambavyo vinavyowekwa katika vyakula hivi ambavyo kwa nini mliona kwamba ni sharti hivi virutubishi viangaziwe zaidi?
Kabisa. Sasa virutubishi kama sukari, mafuta, chumvi ni vya muhimu sana mwilini wa binadamu. Lakini utafiti umeonyesha ya kwamba vyakula vilivyosindikwa sana na kuwepo na virutubishi hivi kupita kiwango kilichopendekezwa vinageuka kuwa
Na madhara.
madhara. Ni kwa sababu na pia tukiangalia vile mara nyingi watoto na hata watu wazima ambao wanaishi mijini, kwa sababu pia kwa watu wazima wanawake asilimia karibu 40 wako na uzani uliopita kiwango, na wanaume pia karibu asilimia 18. Na ni mara nyingi ni kwa sababu ya kula vyakula hivi vilivyosindikwa sana. Bwana Gaki alisema ya kwamba mfumo wa chakula unaangalia chakula kinapotoka shambani mpaka kifike mezani.
Mezani.
Sasa hapa katikati pale tunaita processing kwa kizungu, hapo kusindikwa, hapo ndo shida inatokea. Manake hapo ndio unapata chakula kilichokuwa na zile virutubishi natural. Mara nyingi katika hiyo process ya kusindika zinatolewa, kisha wanaongeza hizi ambazo haziko sio nzuri. Unapata kama additives na mambo kama hayo.
Wanaziita additives, vitu kama hizo.
Unapata chakula iko na sukari zaidi kupita kile kiwango ambacho mwili unahitaji. Unapata iko na chumvi mingi kushinda ile kiwango mwili inahitaji, na pia mafuta. Kwa hivyo sasa ile pendekezo ambayo kwa sasa tunaangazia na tunarai Wakenya pamoja na serikali kuangazia ni kwamba tunafaa kuwe na hizi lebo ama nembo ambazo zinabandikwa kwenye hivi vyakula vilivyosindikwa. Manake hivi ndio vyakula ambavyo vinapatikana sana ukienda supermarket, na hii nembo inafaa kuwa inaweza kuonesha mtu kwa haraka sana akiwa mbali, anaweza kuona kwamba chakula hiki kwa mfano kiko na sukari kupita kiasi kilichopendekezwa.
Lakini kwa sasa si nembo ziko na zinaonekana.
Naam, kwa sasa zile nembo ambazo ziko ni zile kwa kimombo tunaita back of pack. Ni ile nembo ambayo iko nyuma ya chakula, pakiti ya chakula, na mara nyingi huwa zimeandikwa kwa maandishi madogo.
Pakiti ile ambayo chakula
Utapata pengine nasema sukari iko pengine 50, gramu 50.
gramu 50, na kuna wengine hawezi kusoma ikiwa ndogo hivyo.
Hauwezi kusoma hivyo na hata ninapoangalia nione hii iko na sukari gramu 50, iko na mafuta gramu 30, siwezi nikajua hiyo inamaanisha nini. Inamaanisha hii chakula ni nzuri ama si nzuri. Kwa hivyo sasa hizi nembo ambazo tunapigia debe ni kwamba hii itakuwa nembo ambayo inawekwa mbele. Unaona pale mbele ya pakiti ya chakula, pale unaona jina ya hiyo chakula. Pia hiyo nembo itakuwa hapo ikionyesha kwamba chakula hiki Kiko na sukari nyingi, full stop.
Sasa hiyo inamaanisha kwamba ni sera ibadilishwe na vitu kama hivyo.
Naam, tunapendekeza kwamba sera mpya ichukuliwe wacha niseme ambayo itahitaji ya kwamba vyakula vyote ambavyo vimepakiwa ambavyo vinauzwa iwe supermarket ama palipopote, na iwapo chakula hicho kiko na sukari kupita kiwango kilichopitishwa, lazima nembo hiyo iwekwe ya kuonyesha kwamba chakula hiki kiko na sukari kupita kiasi, naam, mafuta na chumvi hali kadhalika.
Asante sana, nitakustopisha hapo ama nitakusimamisha hapo, maanake nitaka baada ya hapa kumaliza huu mjadala tutaingilia swala la sera ambalo tutakuja baada ya kuangalia kile ambacho kilicho kwenye meza. Labda mawazo yako ni yapi kuhusiana na hii fikra ambayo imeletwa kwamba hizi nembo lazima ziwe ziko juu na zinaonekana vizuri, labda ni kwa nini iwe hivyo wakati tayari tunaziona kule nyuma?
Asanti Manzu. Nikiongezea vile mwenzangu Selina amesema ni kwamba, na pia nikiguzia vile Shadrack alisema kuhusu utafiti umefanywa umeonyesha kwamba kuna transition kutoka kwa utapia mlo na kuwa na unene upitao kiasi kwa watoto hasa.
Utapiamlo na unene. Aha.
Inaonyesha kwamba 13% ya watoto hasa wasichana wako na ni idadi ambaye iko na at risk ya kupata hayo magonjwa, na ilhali kwa vijana ni 2%. Ukiangalia pia kwa watu wazima, watu ambao wanatumia chumvi, watu wazima wanatumia chumvi ni 24%. Ambao wanatumia sukari, na kutumia sukari ni kumaanisha katika kupika ama katika beverages ama katika drinks wanaongeza sukari ni asilimia 84, 84%. Wale ambao wanatumia mafuta ambaye ni saturated ni 40% kutoka kwa survey ambayo ilifanywa na Stepwise na ilikuwa ni mwaka wa 2015, kumaanisha kutoka wakati huo mpaka saa hizi inaweza kuwa ile idadi imepanda.
Imepanda.
Na pia ukiangalia katika mijini pia watu wazima wa miaka 20 hadi 49 years wanatumia pia 53% ya wamama wanatumia wako na unene uliopita kiasi. Sasa ukiangalia hizo zote zina na kuna pia ile tunaita diet related non-communicable diseases, magonjwa ambayo yanatokana na kukula chakula ambaye sio nzuri ama lishe isiyo bora. So kwa hivyo ikafanya tuone kwamba kuna hitaji kuwa na sera ambazo zinaongoza ama zinasaidia watu kutambua chakula ambaye iko juu na sukari, chumvi na mafuta. Ni kwa sababu ya nini? Hizi chakula zimelinganishwa ama zimekuwa linked na kusababisha magonjwa kama vile kisukari, pressure, kansa fulani kama vile tulivyokuwa tumesema hapo mbeleni. So kwa sababu ya hivyo, hiyo ndio inaleta msukumo ya kufanya Wakenya wengi pia tunaelewa hawajasoma, na hata wale wamesoma kama vile Selina alisema ni ngumu kuelewa lebo iliyo nyuma ya pakiti inasema nini.
Hawaelewi. Ndio.
Ukiona hiyo 50 grams haujui wewe inamaanisha nini. Kwa hivyo sana sana sisi Wakenya huangalia expiry date ya product ukinunua. Kwa hivyo tunaomba serikali waweze kupitisha sera ili ikaweze kusaidia kila Mkenya, awe amesoma awe hajasoma, awe mtoto awe mtu mzima, aweze kuona ile lebo kwa pakiti akaweza kuelewa hii. Akiona lebo imewekwa sukari anajua hii product iko juu na sukari. Kwa hivyo akinunua ananunua akijua kwamba iko na sukari, lakini ameamua kununua, si ati kwa sababu hajui.
Kiwango gani? Shadrack, umetaja swala moja pale nyuma kidogo na kurudisha kabla tuende kwa mchungaji kumsikiza pia hisia zake. Kutoka shambani hadi mezani, chakula hiyo, tunaangalia mfumo wa chakula kunapitia nini hapa katikati, labda utuelezee, haukutaja kwa undani, naomba uingie ndani kidogo, ni kitu gani kinachoendelea hapa katikati?
Asante sana Bwana Manzu. Kwanza niseme kwa sababu nilikwisha sema kwamba mimi ni mtaalamu katika maneno ya mifumo ya chakula. Na mwaka uliopita mmoja nimekuwa nikifunza katika vyuo vyetu vya ufundi. Na katika nchi yetu ya Kenya kuna sera ambazo zimewekwa, na hizi sera zimekuja kwa sababu ya kugundua kwamba shida yenye tunaongelelea hapa saa hii Ni kwa sababu ya yale maneno yamefanyika. Muhimu sana ni ukosefu wa chakula. Mmekuwa mkionyesha kwa televisheni hapa hospitali chakula yenye inapandwa. Hizo zote tumesema ni mfumo. Tukisema zile sera ambazo zimewekwa, nikumbushe Wakenya kwamba katika hii madaraka yenye inakuja, lengo kubwa ni mambo ya elimu, uchuzi na maono ya usoni.
Usoni, ndio.
Kitu ya kwanza ukiangalia katika meza yako nimekuwekea kitabu, kitabu ambacho nimeandika mimi mwenyewe ni kuhusu mikono na akili ambayo inalisha ulimwengu.
Kauli mbiu ya sikukuu.
Shida zote tuko nazo zitaweza kusuluhishwa tukienda tuanze kufikiria ni nini inapandwa kabla tukuje kwa yale yamewekwa ndani ya pakiti. Tuanze kuuliza maswali. Hii chakula imekuwa processed, imetoka wapi? Tukisema kuna uwezo wa kununua chakula yenye imetoka kwa shamba. Ali niseme na wenzangu hapa kwa meza, tutakubaliana kwamba kununua chakula ambayo ni ya tradition, ile ya kale, ile yenye imetoka shambani, imekuwa bei ghali sana kushinda ile chips yenye iko kwa packet.
Ni bado. Ndio. Ndio.
So tukiendelea kusema shida iko wapi, vile tunaendelea kusema serikali pia ilete sera, pia tuende huko tuseme, je, tunapanda na kuvuna chakula ya kutosha? Je, tuko na uchuzi ambao unatuwezesha kama taifa ili kuzalisha chakula cha afya? Tuko na mboga, tuko na matunda, tuko na sera ambazo ziko katika mfumo wa uongozi wetu wa kuweza kusaidia wale watu wako kwa mashamba, kwa sababu hapo ndio chakula inatoka, kuweza kupanda na kuvuna chakula ambayo ni chakula yenye iko na afya. So tukisema maneno ya mifumo, tukisema maneno, tukianza kuzungumzia mambo ya sera, lazima tukumbuke kwamba, ndio maana nikasema tulipoanza kwamba tukikaa hapa ni mfumo. Celine ako kwa kampuni fulani, pia Ann ako kwingine, mchungaji hako kwa kanisa, na sisi wote ni kama mfumo, kama mwili wa binadamu. Tukiendelea kuongelelea mambo ya magonjwa, tukumbuke ni kama mwili wa binadamu ambao ni mzima. Tukipata kiungo kimoja ambacho hakiko sawa, mwili wote hautakuwa sawa. So tukiendelea, naomba tukiendelea kuongea, tukiendelea kuzungumzia mambo ya sera, turudi pale pale tulipoanzia. Je, tunao ujuzi ambao utatuwezesha kuzalisha? Na hapa katikati katika mfumo mpaka chakula ifike pale kwa meza, tuweze kuangalia na kila mmoja aweze kufanya ile anayoweza ili kusaidia.
Kwa dakika mbili labda wewe mwenyewe unaweza tuelezea nini hapa katikati, kutoka kwa shambani hadi mezani? Ni nini ambacho labda umegundua?
Niseme kwamba mambo ya kuzalisha chakula imepungua. Wacha niseme, mara mingi tukiangalia vijana wetu, na kuna takwimu zinaonyesha, mara mingi wale wote ambao wanamaliza shule ya upili, wakimaliza wanasema tunaenda wapi?
Mjini.
Mjini. Pale nyumbani ambapo chakula inafaa kuzalishwa, kila mtu amefanya nini?
Hakuna nguvu kazi.
Ametoka hapo. Wakati kila mtu ametoka pale mashambani, amewaja wale wenye wako sasa kwa mashambani ni wazee ambao hawawezi za kuzalisha chakula inayotosha.
Kufanya zile kazi
Na sisi hapa tumeenda mjini, tumewacha mahali chakula inafaa kuzalishwa. So kuna tashwishi hapa.
Hiyo moja.
Hiyo moja. Tuendelee tuangalie, kama saa hii tunajua ni nini inaendelea. Kuna shida na mambo ya mafuta.
Ndio, mabadiliko ya tabia nchi.
Kuna mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Na haya yote yanataka kwamba tuanze kufikiria ni vipi tunaweza tatua haya maneno ndio tuweze kuzalisha na tufikishe chakula kwa meza.
Kwenye meza. Vyema kabisa mchungaji, umesikia kauli za wataalamu wenyewe wakizungumzia. Tunaingia kwenye sera ya chakula kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini kutokamana na kauli zao, labda ni kitu gani ambacho unashuhudia kule ambako ukikaa chini na congregation yako, labda matatizo gani ambayo unayo ambayo labda hii hapa ndio suluhu?
Asante sana Bwana Manzu. Tatizo la kwanza ni jambo ambalo tunaita popular ama modern culture. Napata ya kwamba siku hizi wazazi wengi hawana muda na watoto, na wakati mwingi mtoto akikusumbua unampatia crisps ama chips ndio atulie, fanye hiyo. Pia siku hizi hatuna watu ambao wanapeleka watoto sana kwenda kucheza mambo fulani. Pata wakati mwingi michezo yao siku hizi ni kuketi chini na iPad na simu ya mama na kufanya hivyo. So mtoto hapati nafasi nzuri ya kwenda kucheza na wengine na mambo kama hayo. Jambo lingine ni kwamba bidhaa hizi ambazo tunazipata katika maduka, ile advertisement yake unapata imechorwa hawa mashujaa wa wale watoto ambao wanapenda kama Spiderman, Superman. Na kwa hivyo ndio mtoto akiona tu hiyo ataanza kulia, unaichukua haraka ndio umnyamazishe.
Vibonzo hao.
Jambo lingine ni pia kwamba unajua watu wakiona mtoto amenenepa wanasema huyu mtoto ana afya sana, huyu mtoto ana afya sana, mtoto mzito ana afya sana. Alafu tuwazidi kupanda tukiwa watu wazima,
Baba pia anaendelea na kuwa na afya, mama anaendelea kuwa na afya.
unaambiwa mwanaume ni kitambi, ndio. So unapata vitu kama hivyo viko sana katika jamii ambavyo ni changamoto. Mambo ambayo yanaweza yakasaidia jamii kutokana na mjadala huu ni kwanza kabisa watu wapate hiyo information ya kwamba haya ndio mambo ambayo yanatendeka, na sio tu vitabuni bali pia kule katika mahospitali, ya kwamba hapa katika congregation hii lazima kuwe na watu wawili ama watatu ambao wana mmoja wao ama wa familia ambaye ako hospitalini ama anatumia madawa za pressure, madawa ambazo zinatumiwa na hii mambo ya communicable, non-communicable diseases. Na kwa hivyo mjadala kama huu ukifika kule chini, takwimu hizi zikipata kukua a bit clear, tupate kuangalia miundo msingi kama hizo modern culture ambazo zinafanya mambo haya yanaendelea. Ukiwa kule ghetto, virahisi sana chipo mwitu hiyo haraka sana. Hauna muda wa kwenda kupika, kwenda sijui unaambiwa sasa vijana wanasema ya kwamba ukinunua nyanya sasa wewe ni milionea. Sasa hiyo ni excuse. Sasa wacha tukule chipsi na vile vitu ambavyo havijatengenezwa vizuri ama viko na mafuta ya kuganda sana. So hiyo mambo ya policy ambayo tuna advise policy itasaidia sana kwamba watu hawa wakienda, kiuliza mtu yote wakati alinunulia mtoto wake chips ama soda dukani, aliangalia back of pack? Hakuangalia, chukua tu chips. Hata wewe Manzu ukienda kutembelea your niece na nephews, ile kitu rahisi, hautaenda sokoni kununua maembe, utachukua hapo haraka sana crisps, chips, soda, nini, juice hizo, hata utaangalia, utaweka tu kwa begi yako uende ulipe hapo, na ukienda na watoto watafurahi sana kwa sababu tumewa introduce kwa hiyo culture. Lakini wacha niseme jambo moja. Taifa ambalo linataka kuwa na kesho nzuri, future nzuri, lazima lianze na kuangalia na kushughulikia mambo ya afya ya watoto. Maanake tusipoangalia mambo hayo na kushughulikia mambo hayo, shida itakuwa inatungoja tu pale kwa bus stop. Tukifika hapo katika kwa watu wazima, shida pia inaingia mahali hapo.
Vyema kabisa, asante sana mchungaji kwa hayo ambayo unayoshuhudia na wasia huo. Lakini mtazamaji, mada ya leo tumeiweka maalum kwa watoto, maanake kumekuwa na ongezeko la watoto ambao mara nyingi unakuta wanaugua maradhi ambayo yasiyoambukiza, maradhi ambayo unakuta katika miaka ya nyuma yalishika wazee wetu, lakini kuna mabadiliko sasa. Athari zake ni zipi?
Na je, kuna misingi maalum ambayo imewekwa ili kuhakikisha kwamba hayatotokea tena siku za usoni kama anavyoelezea hapa mchungaji? Tutarudi, tunakwenda kwenye pumziko, lakini nitarudi baadaye, na nitakaporudi mtazamaji, kwanza kabisa nitazungumzia ama nitakupa takwimu kulingana na idadi ya Wakenya hapa nchini Kenya, na huu ni utafiti ambao umefanyika tu hivi majuzi. Idadi ya Wakenya wanaofariki kutokamana na magonjwa haya ambayo yasiyoambukiza, athari zake ni zipi? Na je, kuna misingi gani imewekwa? Hapo tutaingia kwenye sera ambazo zinazohitajika kuwekwa kuwa madhubuti, ili pia wale ambao wenye kuandaa kusindika vyakula kama hivi kwa manufaa ya biashara wapate kujua athari zilizoko, kuanzia kwa watoto ambao sasa ndio ambao wanaoathirika zaidi. Usiende mbali.